Katika jamii yetu inayotuzunguka tumegundua kuna baadhi ya migogoro mingi inayowakumba waajiri na waajiriwa katika sehemu zao za kazi. Na leo hii, mtazamaji wa Zinjibartv, tumeamua kuwatafuta baadhi ya wafanyakazi ambao wanakumbana na migogoro mingi katika sehemu zao za kazi, na haya ndiyo malalamiko yao ambayo wanayapata wanapokuwa kazini kwao.
Sisi tunafuatilia madai mengi, lakini tushaenda kwenye kamishna ya kazi reba, tukafuatilia haki zetu, mpaka leo hii hakuna kitu tulichokipata. Zaidi zaidi tunaona waajiri wanakuja na wanafika hapo hapo tunapofika sie, lakini hakuna kinachoendelea. Ni kama kuna kitu kinatendeka kati yao. Unaweza ukaenda kuelezea kesi mahakama ya kazi, lakini ukifika kazini unakuwa kama adui, kwa sababu umeshaenda kuripoti kesi fulani ambayo inahusu kampuni ambayo unafanya kazi.
Jibu ambalo nilikuwa nimejibu mimi kutoka kwa kamishna kwamba yeye na HR walisha conclude, wameshamalizana. Na kuhusiana na masuala hayo yapi ya kazi walishamalizana kwamba mimi nitarudishwa kazini. Lakini kurudishwa kazini hamna, ni matumaini tu kama pauko na pakawa basi. Mpaka sasa hivi sipo kazini, kwa mtu umeshapata ajali jinsi nilivyokuwa before na sasa hivi. Sasa hivi niseme zaidi ya mwaka naenda, sio na miezi mingapi toka nilivyotoka kazini.
Mapungufu yaliyopo kwenye kamisheni ya kazi upande wa maafisa leba ni kwamba pindi pale wanapopelekewa kesi au lalamiko, mfanyakazi kafukuzwa kazi au katendewa kitendo ambacho hakieleweki, wanakuwa wengi wao ni wanadiplomasia, hawamwelezi kanuni au taratibu za kufata mfanyakazi wa hoteli kwamba kesi yako kipeleke au kitengo maalum cha DHU, huku sisi tukiwa tunafanya hizo diplomasia kumwelekeza huyu mwajiri wako afanye nini, ampatie stahiki zake. Hilo ndo tatizo kuu lililopo hapa. Hawampi miongozo iliyo thabiti mfanyakazi kwamba bwana, kesi yako hii inabidi pelekwa wapi? DHU.
Baada ya malalamiko hayo, mkurugenzi wa ZANEMA Salahi Salum Salahi anaeleza lengo hasa la kuandaa mafunzo hayo kwa ajili ya waajiri na waajiriwa, ambapo wamegundua matatizo mengi yanawakuta wafanyakazi ambao wanashindwa kutatua migogoro yao na badala yake kwenda sehemu ambazo zina mlolongo mrefu wa kutatua changamoto zao za kazi.
Zile changamoto na tofauti zinazotokezea sehemu ya kazi tunajaribu kuzitafutia ufumbuzi, na njia moja ya semina ya leo ni kuangalia kwamba kwa nini ikitokeza mgogoro sehemu ya kazi watu hawamalizi matatizo yao pale pale walipo. Na hii tunataka kwa sababu ni kitu kinaokoa muda, halafu kinajenga uhusiano mzuri baina ya mwajiri na mwajiriwa kuliko njia ya sasa inayotumika. Watu lazima mwende Wizara ya Kazi, hasa Kamisheni ya Kazi, katika chombo kinaitwa DHU, chombo hichi cha kusuluhisha migogoro.
Washiriki wa mafunzo hayo nao wamepata fursa ya kuelezea kile ambacho wamejifunza katika mafunzo hayo, ambapo wamekiri uwepo wa migogoro mingi wanayokumbana nayo katika sehemu zao za kazi, na kwa kuundwa kamati hiyo wataweza kupata ufumbuzi wa yale yanayowakumba katika sehemu zao za kazi.
Sasa hivi mafunzo haya ni mazuri sana kwa sababu unatatua mgogoro kwenye taasisi yako bila kufika leba. Mwajiri na afisa utumishi na mwajiliwa anakuja na mtu yoyote anayemtaka.
Inapotokea changamoto ya migogoro katika sehemu za kazi, basi sehemu ya kwanza kabisa au njia ya kwanza kabisa na muhimu ni kuwa na kamati katika maeneo yetu ya kazi, kamati ambayo itashughulika na utatuzi wa migogoro ndani ya maeneo ya kazi.
Migogoro inapokuwa ni mingi makazini, sisi kama watu ambao tayari tumeshapewa elimu hii ama mafunzo haya, maanake tunakwenda makazini kwetu na sisi tutaenda kuwafundisha wafanyakazi waliopo pale makazini na kuwapa elimu hii kwamba chochote kinapotokea sio lazima kupelekana mbele ya sheria, tunaweza kukisolve pale pale kazini na kikaishia pale.
Mafunzo hayo ya siku 3 yameandaliwa na Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEMA, ambapo yana lengo la kutatua migogoro yote inayowakuta waajiri na waajiriwa sehemu zao za kazi. Ni matumaini mapya sasa, ambapo mtazamaji wa Zinjibartv, kwa kuwepo kamati hizi ambazo zitaweza kutatua migogoro yote inayowakumba wafanya kazi katika sehemu zao za kazi. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.